Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika hatamu kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Ninachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu yale ambayo inaendelea kushika hatamu huko kwao, ambapo kiujumla kwako wewe inakuwa ni taarifa sahihi zaidi ya kuendelea kuhabarika bila kuchuja kama vyombo vya habari vya kimagharibi vinavyofanya. Na nikwambie, vikosi vya wanajeshi wa Urusi vimefanya mashambulizi ya pamoja kwenye kituo cha kijeshi na viwanda cha Ukraine ili kukabiliana na mashambulizi kwenye eneo la Urusi kwa silaha zilizotengenezwa na Amerika na Uingereza. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema kwenye hotuba yake kwa njia ya television. Putin alisema jeshi la Urusi lilifanya mashambulizi ya pamoja kwenye kituo kikuu cha kijeshi na viwanda cha Ukraine mnamo Novemba 21 mwaka huu ili kukabiliana na utumiaji wa silaha za masafa marefu za Amerika na Uingereza, Putin alisema. Vile vile, msemaji wa ikulu ya Urusi Kremlin, Dmitry Peskov, taarifa amesema Urusi haikutuma taarifa za mapema kwa Amerika au nchi zingine kuhusu utumiaji wa kombora la Oreshnik kwenye kituo cha kijeshi na kiviwanda cha Ukraine, kwani hakuna majukumu kama hayo. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov alisema hapana, hakujawa na taarifa kwa kuwa Urusi haina jukumu kama hilo kuhusiana na makombora masafa ya kati. Msemaji huyo alisisitiza. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, Alice Weidel, mwenyekiti mwenza wa chama cha kisiasa cha mbadala kwa Ujerumani, ameelezea uamuzi wa serikali ya Kiev kushambulia eneo la Urusi kwa makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza kama kutowajibika. Anasema mashambulizi dhidi ya Urusi iliyohusisha makombora ya Storm Shadow yaliyotengenezwa na Uingereza ni hatua isiyowajibika. Utafutaji wa kidiplomasia wa usawa na uelewa kwa pande zote unapaswa kuwa lengo badala ya kuongezeka zaidi, aliandika kwenye mtandao wa kijamii wa X. Urusi ilirusha kombora la masafa ya kati la Oreshnik lenye uwezo wa nyuklia na kichwa cha kawaida cha kivita katika kampuni ya ulinzi ya Yuzhmash nchini Ukraine kulipiza kisasi mashambulizi ya Marekani na Uingereza ya ATACMS na makombora ya Storm Shadow dhidi ya Urusi, Rais Vladimir Putin alisema katika television siku ya Alhamis. Vile vile, rais mteule wa taifa la Marekani Donald Trump atajaribu kurejesha amani duniani kwa kutegemea nguvu ya Marekani. Msemaji wa kampeni ya Trump Karoline Leavitt amesema akitoa maoni yake kuhusu hotuba ya rais wa Urusi Vladimir Putin, ambaye pamoja na mambo mengine onyo kwa nchi za magharibi kuhusu hatari ya mwendo wake kuelekea kupanda zaidi katika Ukraine akilitoa. Anasema watu wa Marekani walimchagua tena Rais Trump kwa sababu wanamwamini ataiongoza nchi yetu na kurejesha amani kupitia nguvu duniani kote. Atakaporejea ikulu ya Marekani atachukua hatua zinazohitajika kufanya hivyo. Leavitt, ambaye Trump hivi karibuni alimteua msemaji wa ikulu ya White House katika utawala ujao, alisema kuapishwa kwa Trump kutafanyika Januari 20, 2025. Vile vile serikali ya Japani imejizuia kutoa maoni yake kuhusu matumizi ya Urusi ya kombora lake jipya la masafa ya kati la Oreshnik dhidi ya eneo la uzalishaji wa ulinzi wa Ukraine wakati wa mkutano wa mara kwa mara na katibu mkuu wa baraza la mawaziri Yoshimasa Hayashi. Anasema tungependa kujiepusha kutoa maoni juu ya kesi zilizotengwa zinazohusiana na hali kwenye uwanja wa vita. Wakati huo huo, alikosoa tena vitendo vya Urusi nchini Ukraine na kuongeza kwamba serikali ya Japani itaendelea kufuatilia kwa karibu maendeleo kwenye uwanja wa vita. Rais wa Urusi Vladimir Putin alitoa hotuba ya televisheni kwa taifa mnamo Novemba 21 akitangaza kwamba kujibu uamuzi wa magharibi wa kuidhinisha mashambulizi ya kina ya kimkakati dhidi ya Urusi, Moscow ilitumia kombora lake jipya la masafa ya kati la Oreshnik kwa mara ya kwanza. Kombora hilo ambalo lilipiga eneo la uzalishaji wa ulinzi huko Dnipro, zamani ni Dnipropetrovsk, liliwekwa kichwa cha kawaida lakini kimeundwa kubeba mashine ya nyuklia. Vile vile, wanajeshi wa Urusi wameharibu eneo lenye ngome lililokaliwa na jeshi la Ukraine huko Makiyevka lililoko katika Jamhuri ya Watu Lugansk na kukamata nafasi za Ukraine. Andrei Marochko, mtaalamu wa kijeshi, anasema. Vile vile, waziri wa ulinzi Andrei Belousov wakati wa ziara yake kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi amesema kuwa vitengo bora zaidi vya jeshi la Ukraine vimeondolewa. Aliongeza kuwa jeshi la Urusi limefanikiwa kuzuia kampeni nzima ya adui 2025. Kuhusu usumbufu wa kampeni ya Ukraine, anasema wanajeshi wa Urusi wameongeza kasi ya kusonga mbele kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi na wamevuruga vilivyo kampeni ya kijeshi ya Kiev ya 2025. Belousov alisema.
Juu ya ukaguzi wa kituo cha amri cha Battle Group North, Belousov alifanya mkutano wa kufanya kazi kwenye kituo cha amri cha kikosi cha kaskazini cha vita cha Urusi, ambapo makamanda walimueleza juu ya hali ya sasa, usambazaji wa wanajeshi kwenye eneo maalum la operesheni ya kijeshi na asili ya vitendo vya adui. Vile vile, jaribio la kivita la kombora jipya la masafa ya kati liitwalo Oreshnik katika kampuni ya ulinzi ya Yuzhmash nchini Ukraine lilikuwa ni jaribio la Urusi kuzishawishi nchi za magharibi zijizuie kuzidisha ushiriki wao katika mzozo wa Ukraine, gazeti la The Economist limesema. Chapisho hilo linabainisha kuwa hadhira muhimu ambayo Rais wa Urusi Vladimir Putin alihutubia siku ya Alhamisi inadaiwa kuwa ni utawala wa rais mteule wa Marekani Donald Trump ambao bado unarekebisha njia yake ya mzozo. Kwa hivyo, gazeti la The Economist linabainisha Moscow ambayo ilitoa fundisho lake la nyuklia lililorekebishwa mnamo Novemba 19 inaonya kwamba inaweza kuongeza vigingi katika kukabiliana na juhudi za kijeshi za Kiev na Magharibi. Kulingana na toleo hilo, matumizi ya Oreshnik imekuwa sehemu ya enzi mpya ya vita vya kombora. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile mataifa ya Magharibi inaelezwa kwamba yanapaswa kuzingatia kwa uzito kauli ya hivi karibuni iliyotolewa na Rais wa Urusi Vladimir Putin, ambapo amerejelea mzozo wa Ukraine na kuthibitisha matumizi ya kombora jipya la masafa ya kati la Urusi la Oreshnik. Waziri Mkuu wa Hungaria Viktor Orban amesema kupitia kituo cha redio cha Kossuth. Alibainisha kuwa mawasiliano ya umma katika nchi mbalimbali hufanywa kwa njia tofauti, lakini ikiwa rais wa Urusi atasema jambo katika nchi yake, sio kelele tupu tu, sio mbinu ya mawasiliano. Waziri mkuu alisema, akikumbuka kwamba Urusi ina moja majeshi yenye nguvu zaidi duniani ambayo inajivunia silaha za juu zaidi zenye nguvu zaidi. Aidha, Urusi imerekebisha mafundisho yake ya nyuklia, waziri mkuu alisema. Katika muktadha huu alisisitiza kuwa nchi hizo zinazotoa msaada wa kijeshi kwa Ukraine zinapaswa kuwa waangalifu. Ni muhimu kutenda kwa akili ya kawaida, vinginevyo matatizo yanaweza kutokea, Orban alionya. Vile vile, kuongezeka kwa mzozo wa nyuklia nchini Ukraine haiwezekani huku kukiwa na faida ya Urusi kwenye uwanja wa vita. Mwanadiplomasia na mtafiti wa Ufaransa, balozi wa zamani wa Moscow kuanzia 2009 hadi 2013, Jean de Glignac anasema, kwa maoni yangu, mradi Russia ina faida kwenye uwanja wa vita na kwa wakati huu hatari ya kuongezeka kwa nyuklia ni ndogo, alisema kwenye mahojiano na Lijano. Kulingana na mwanadiplomasia huyo wa zamani, Ukraine sasa ipo kwenye nafasi mbaya katika suala la mzozo. Alielezea uamuzi wa Washington wa kuidhinisha mashambulizi dhidi ya Urusi kutoka ardhi ya Ukraine kwa kusema kuwa Marekani inataka kuipatia Kiev aina zote za usaidizi kabla Donald Trump kuingia madarakani. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.